Warumi sura ya 14 na ule mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Mungu, ni ombi langu, natambua ya kwamba ni mali yako. Nisaidie, nitafute kuishi maelekezo nisikiayo niwapo mahali pa ibada. Amen. Ni mali yako, mimi ni mali yako. Bwana, ni mali yako kweli Baba, mimi ni mali yako, ni mali yako, nimetokana nawe. Sikia, mimi ni mali yako, nimetokana, sina kwa kwenda, mimi ni mali yako, ni kwako Baba, sina mwingine, mimi ni mali yako, nimebaki ni wewe, ni mali yako jemedari, mimi ni mali yako, ni mali, ni mali, msaada wangu, sikia yawe, mimi ni mali yako, iko hapa tumaini langu, mimi ni mali yako, wema mwema, jabali yangu ni wewe, mimi ni mali, oh, ni mali yako, angalia Bwana, ni wewe Baba, ni mali yako, Mungu wangu, ni mali yako, asili yangu ni mali yako, ni wewe, ni mali yako, iko hapa, ni mali yako, nakuhitaji ya Mungu, mimi ni mali ya Bwana, nimepitia kwa wazazi wangu, wazazi wangu wa kimwili, Ezekieli na Haireni, nimepitia kwao kama njia tu kuja duniani kumuwakilisha Mungu. Ndiyo maana leo ninaimba kwa wimbo huu, haimaanishi kwamba nachukia jitihada zao, kwamba sitambui mchango wao, kwamba tumegombana, kwamba nawachukia, ila ni meseji kwao na duniani watambue ni mali ya Bwana, mimi ni mali ya Bwana, mimi ni mali ya Bwana, mimi nimezaliwa kumwakilisha Kristo, nipo duniani kwa ajili ya Bwana. Asili yangu ni Mungu tu, asili yangu ni Baba, ni mali ya Bwana, ni mali yake, ni mali ya Bwana. Nafanya ibada kujitafuta tu. Ni kweli safari ni ndefu, nitajipata tu. Na ibadani lazima niingie, iwe mvua ama jua, nitaingia ibadani kujitafuta tu. Ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana, ni mali yako. Asili yangu Mungu ni wewe, sina asili nyingine. Ni kweli kwa wazazi nimezaliwa, lakini nimepita tu na kungoja malangoni pako Mungu, nikikuhitaji wewe uliye asili yangu, mimi ni mali yako jemedari. Wapo wengine hugeuka na kuelekea Utashi wako Mungu wangu.